Wanaofanya dhambi asilimia nyingi ni wale wanaojua dini. Mimi dini naijua, lakini najishangaa tunaweuka akili. Ninapoidharau nazidi kuwa mweu, lakini acha kwani nimalize ujana, nitaswali, nitafanya ibada uzeeni. Amen.
Funzo. Funzo. Funzo.
Ewe Mwenyezi Mungu, msaidie mja wako akujue wewe, arudi katika njia ambazo umeziamrisha. Kumbe chuo amesoma, anaijua Qur'ani vizuri, sijui kwa nini anafanya matendo haya ya ovyo. Hebu muongoze basi katika njia ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu. Na vijana wa aina hii ya Rabbi wapo wengi, dini wanaijua, wamesoma neno lako wewe Mwenyezi Mungu, wanaamini wataswali wakiwa wazee, bila kujua umauti hauna muda, umauti hauna saa, muda wote unaweza ukawachukua. Mwenyezi Mungu, wasaidie hawa, wapeleke katika njia ya kukushukuru na sio njia ya kukufuru. Alhamdulillah.
Huwa mdogo wangu kabisa. Ndugu hapa ndani nikupe mchongo yani.
Mchongo gani huu?
Si unajua ile shempuza na mwade mwangu. Kwa hiyo nataka kwanza leo yani tuokote mawe, tujaze kwenye roba tuende tukakiamshe kesho.
Afu je, mwanangu unachekesha. Yaani mimi nitoke nyumbani niende kukusanya mawe huko njiani kwenda kurusha kwenye masherehe ya watu. Kwanza hiyo kazi ina maslahi gani yani mpaka nianze kufanya kazi za ajabu kama hizo? Unanilipaje yani?
Sasa sikia. Unajua tu mwanangu mimi na mwenyewe nataka nikatibue pale. Sipati chochote. Kwa hiyo kama mazingira fulani ile nitakuzingatia vidusko ile hapa kulumbua lumbua, si unajua. Oa, nenda kupa mteni yani.
Oa. Siwezi kufanya kazi hizo kwa 10,000. Kama vipi fanya laki. Mimi hata bloko narusha tu.
Sasa mwanangu atakuleta zesheni yani. Si unajua? Sikia sasa. Mimi 100,000 sina, nasema nitakuzingatia, nita force nitakuzingatia kama 50,000, unaonaje?
50,000 hapo upudo vidole 90. Hata ukitaka upupu mimi nawawekea pale kwenye mkeka na poania ili wawashwe.
Ya, si unajua tena nataka twende pale tukatibue. Si unajua nini nataka njue kama zungu dunda dunda ni nani. Afu ile shompuza mimi anijui vizuri. Mimi nataka hivyo yani, si unajua mwanangu? Yani ile kesho tukakiamshe.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, safi bwana Nyau, vipi?
Naona unanishangaa miguuni toka unatoka kule.
Na kuona pekupeku kama Mrisho Mpoto, tunajaribu kujiuliza huyu bwana mkubwa viatu kavitupa wapi au kafumaniwa kakimbizwa huko?
Ndugu yangu, hii unayoiona ni mikoba.
Hiyo mikoba miguu.
Ah, yani ni miguu ndio haina viatu, lakini hii mpaka inapelekea mimi kuwa sina viatu. Ni mizimu. Ndugu yangu, sasa hivi nimepata mikoba kutoka nyumbani kijijini kwenye jina la babu. Manake mimi Nyau na babu yangu alikuwa Nyau. Kwa alivyofariki mikoba yake nimepewa mimi. Usiku ninavyokuambia jua limenitokea vu. Usiku wa manane jua lile limenibeba vu. Sielewi linanipeleka wapi. Lile jua huku na huku limenipeleka wapi? Coco Beach. Shwa! Coco Beach nimezama, nimetokea Kawe.
Hapana. Sasa hapa tutawezana kweli huyo? Leo leo tu.
Shem, vipi mbona umenikurupua niko nafanya kazi zangu tena ofisini?
Afu hilo jina Shem nishakwambia mwisho kule mtaani, huko ofisini, mimi ni bosi. Sawa. Ita meneja, kama umeshindwa kuita meneja angalia jina lingine la kuniita. Moses ndio jina langu. Hilo Shem Shem hilo huko. Sawa. Sikiliza nikwambie kitu MC. Huko ndani hujui kinachoendelea?
Yeah.
Kuna simu imepotea huko ndani MC. Na Shem nimekuleta leo, hayo mambo tushaongea huko mtaani yaishe. MC, mimi nakufahamu vizuri. Hakuna kitu ambacho sikufahamu. Wewe huwezi ukaona simu imekaa kaa ukaiacha. Sasa mimi ili kuepusha aibu nimeona nikuite kwa huku nje. Nisianze kukuuliza mbele ya wafanyakazi pale. Wataanza kukuona wewe tena mtu wa ovyo. Na kati wamesha kuamini tayari. Ulivyokuja hapa uliona wenyewe watu wamekupokea kwa furaha, wakikuona ni mtu hivyo watu. Lakini ndo umeingia humo mambo yashaanza kuharibika. Leo leo hii tafadhali hiyo simu kama umeichukua nipe hapa sasa hivi. Au kama kuna sehemu umeificha ni chooni ni wapi, tafadhali nielekeze nikaichukue niirudishe pale ilipokuwa. Tutajaribia kazi MC, eh? Utaharibu kazi, utafukuzwa kazi, mimi pia nitafukuzwa kazi kwa sababu mimi ndo nimekuleta, au nitashushwa cheo.
Mara Kawe pale naibuka nakutana na watu wenye viboti vile, viboti vile si unavielewa vile. Wamenichukua pale, wamenipeleka Ulongoni. Kule tumeenda kukutana na show za kina Kidene hizi. Watu wanapiga show.
Nimekuta nimekaa pembeni pale naangalia show, yani sielewi inakuwaje. Kumbe yote hii ndugu yangu ni mizimu. Nikasema kwa nini? Nikakubaliana nayo. Hivyo wameniambia nitembee peku. Kazi.
Samahani kidogo bwana Nyao. Unasema ulipokuwa umelala usiku likatokea jua, si ndio? Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ndo Zumaridi. Sasa sijui ndo wewe.
Sio Zumaridi. Labda tu ni mawazo yetu yanaendana, lakini kitu ambacho labda kimemtokea yeye ndio unakuta na mimi kimenitokea. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umelogwa, una matatizo, njoo pale. Au kama una rafiki zako au kuna mgonjwa huko, njoo naye pale. Mimi nimetengeneza kilinge nyumbani kwa nyuma pale. Kuna kile kibanda cha mkaa, ndio kilinge changu pale. Na hiyo sio mkono mtupu. Mimi najua utahangaika. Kwa nitakupa 30%.
Siku hizi uganga umekuwa kama simu, kila mtu anayo. Hauwezi kukaa kwa vijana 10 ukakosa kumpata mganga mmoja. Hauwezi kamwe.
Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Najua umeshangaa lakini kuita shemeji ila tunishaizoea hiyo hapo kauli. Sawa. Hakuna kitu ambacho sikipendi kama kusingiziwa ubaya. Yaani sipendi kabisa. Na hii kazi tayari nishaona kama ni nuksi tu. Yaani nimeshaona ni nuksi. Na usichokijua, mimi sijachukua hiyo simu. Siwezi kuchukua simu shemu. Yaani hiyo siwezi, unanikosea shemeji yangu.
Kazi mimi nimeanza hapa nina muda kidogo, tofauti na wewe umekuja leo hapa. Hakujawahi kutokea tukio kama hili humu ndani. Na mpaka CCTV zimefungiwa kule, kompyuta za kucheki CCTV zimefungiwa kule. Kwa sababu tunajua mambo hamna huko ofisini kwetu. Sasa unafikiria mpaka waanze tena kwenda kufungua, kuangalia, kucheki kwenye CCTV nani kafanya hicho kitu, afu uonekane ni wewe waibike. Rudisha, mimi nitambia bwana alikuwa anafanya usafi hapa amesogeza, wewe nipe hiyo simu mimi nirudishe ndani MC. Tusijaribie kazi ndugu yangu.
Shem, funguo inayofungua kila kufuli uwaga inatunzwa. Lakini kufuli ambayo inafunguliwa na kila funguo daima uwaga inatupa. Na usichokijua, tunamwamini kabisa kwamba mzungu ni mshirikina. Eti kisa meli inaelea, shilingi inazama. Tusiamini huo upuuzi. Shemu, kusana hiyo simu sijachukua.
Alafu nikwambie kitu kimoja pia. Huwezi kukaa kwa watu 10, vijana wamekaa 10, eti ukaambiwa hakuna mtu mwenye simu. Kila mtu ana simu, pengine kisosado au smart. Kwa hiyo sasa hivi mnachukulia simple. Uganga mnachukulia simple, mnapeana tu. Wewe uganga umeupata wapi wewe? Hiyo mizimu imekosea njia mpaka ije kwa malaya kama wewe. Mtu ambaye unalelewa. Jojo anakulea wewe, haya wewe mizimu inataka uchafu. Acha kujiongopea ndugu yangu. Kama maisha bado magumu, pambana kwenye hali yako ya kutafuta maisha na sio uganga. Huo uganga utakuja kutumiwa jini wewe. Kuna jini Cheketu, jini Simba, kuna jini mwingine anaitwa Begedu Begedu, kuna jini mwingine anaitwa Changa Ule. Unamjua jini Changa Ule wewe?
Huyo bado.
Yaani wewe kama hujatia udi katika nyumba yako, lazima msumbuane. Ndio ile Changa Ule huyo. Lazima wewe muda wote anataka kula udi. Si umeelewa vizuri? Sasa usijaribu kujidanganya eti oh nilizama pale Coco Beach nikaibukia Kawe. Oh mara kuna mtu mwingine alikuja na kiboti akanibeba akanipeleka ulongoni. Wewe kwa mizimu gani kupeleka ulongoni? Mpaka kwenye show za kina Kidene wewe upo. Acha unafiki bwana. Tafuta kazi, kuna kazi nyingi za kufanya.
Amini ninachokwambia shehe. Nichukue simu ya nini?
Yaani mimi nishakwambia hiyo misemo yako huko wewe ni hodari sana wa misemo lakini Grace.
Halo boss, samahani, simu iliyokuwa inatafutwa imepatikana.
Imepatikana?
Unaona sasa.
Alikuwa ameificha Debora, anadai ni mchezo alikuwa anachezeana na Sada.
Waambie wasifanye hiyo michezo ya kishenzi tena humo ndani. Waelekeze. Sasa hivyo mambo ya kufichiana fichiana simu wana michezo yao wakachezee kwa nyumbani kwao. Sasa hapa tunaanza kuonana wabaya, kutafutana mwizi ni nani, mwizi ni nani. Mimi nahangaika hapa nimtafute mtu wa IT akafungue kule chumba cha kompyuta angalie kwenye CCTV.
Samahani sana boss.
Haya, hiyo michezo ofisini haitakiwi tena. Washenzi kweli. MC, kwanza samahani, nikuombe radhi. Unajua mazoea hujenga tabia. Mi nimesha kuzoea katika hali hiyo ya wizi wizi. Kwa ndio maana kitu kilivyopotea hapa leo kwa mara ya kwanza umekuja moja kwa moja nikajua ni wewe. Lakini walikuwa wanacheza michezo ya kipumbavu huko, kwa hiyo wamefichiana fichiana simu wenyewe ndo, lakini nishawaonya juu ya hilo. Kwa hiyo samahani sana. Nafikiri unaweza ukaendelea na shughuli zako, tutaonana baadaye.
Ila next time waambie wafanyakazi wako wasijambe maputo.
Haya, hiyo misemo yako michafu michafu usio unaongea huko ofisini. Ongea nayo kwangu mimi tu. Huko ofisini wafanyakazi wenzako ni zamu, tafadhali.
We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze.
Ukijifanya wewe mganga utakuja kupigwa jini wewe, yake ya Mungu utakuja kulala. Wenzako wanatoa damu puani mpaka sasa hivi wajifanya waganga. Unanielewa vizuri wewe? Labda kukushauri tu kutokana na utapeli unataka kuanzisha. Tafuta wasanii wachekeshaji. Waambie tu bana, jamani, naomba jamani mnipostie tangazo langu na shilingi 50,000 au laki, Instagram yako kubwa, watakupostia. Lakini kwa mimi huwezi kunidanganya. Au ukishindwa zaidi na zaidi, mtafute mama yake Manunu. Manake ndio bingwa kutangaza matangazo ya waganga. Mama yake Manunu si unamjua?
Yeah, namjua.
Ehe, mama yake Manunu au babake Manunu. Wote wale wanatangaza tangaza sana matangazo ya waganga. Tafuta wale watu wakusaidie kwenye hilo. Au ukikosa zaidi, tafuta media yoyote kubwa ambayo yuko mwanamume anaweza akakuoji. Halafu mwambie hayo maswala, sijui jua kali, sijui limetokea usiku, mara sijui nikaenda zangu kwa bichi nikazamia, mara sijui nikaibuka wapi. Waambie wale utatrendi. Umeelewa? Lakini sio mimi, mimi mjanja wewe. Mjinga nini?
Ndugu yangu hujawahi kukubaliana na mimi.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa au bebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Na mimi nitatoka hapa baby. Kuna sehemu nitaenda, ila kabla yote nitapitia kwanza nyumbani. Alafu ndo tena kwenye mishemishe zangu. Ila ukitoka hapa naomba unijulishe baadaye utakapokuwa nikupitie tugeuke wote. Baby. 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 Baby.
Makabriki, makaprova, wengine makarokota, njoo ukiwa safi uko maoga mto maramba. Karibu dada.
Mganga, nimekuja hapa nina shida. Na shida hiyo kuhusiana, kuna mwanaume ana pesa sana. Tayari nishajenga naye mahusiano. Ila ninachotaka nimweke kiganjani. Kila ninachokisema ati. Nikisema nataka pesa hanipe, nikitaka nyumba pia hanipe.
Kazi yako imekwisha dada. Unachohitaji ni kumtia mkononi. Asiwe anazungumza chochote, kila kitu anasema ndio. Shughuli yako imekwisha dada. Natoa. Natoa leo, natoa, sema toa.
Toa.
Natoa. Sasa sharti ni moja. Nataka nipate nyayo zake.
Nyayo?
Kiswahili chepesi, nahitaji mchanga wa nyayo yake.
Mchanga wa nyayo zake? Ulinistua ulivyosema nyayo zake. Kumbe ni mchanga tu, haina shida. Mbona iko kitu ni kidogo sana kwa chaukucha? Namaliza haraka sana, imeisha hiyo.
Na unapouchukua huo mchanga wa nyayo yake, hakikisha kuoni mtu.
Natoa. Natoa leo, natoa.
Toa.
Natoa.
Baby. No no. No no. No no. No no. No no. No no.
Inakuwaje mpaka unachota mchanga wangu wa unyayo? Sehemu nilipokanyaga alafu unachota mchanga, maana yako nini?
Hapana, mimi sio mshirikina. Huu mchanga huu anachomea karanga.
Mpumbavu nini wewe? Mchanga wangu mimi wa unyayo ukatengeneze karanga? Wewe unachomeaga karanga huo? Kwa mchanga gani hapo wewe ukakuchomea karanga? Karanga hiyo robo au theluthi mpaka ukachomea na mchanga huko kigao cha kwenye mkono. Wewe ushaanza ushirikina. Mapenzi yameanza jana, leo unaanza kuniroga. Ama kweli Wandengereko mnapenda jamani, nyinyi mnapenda waganga, haki ya Mungu. Umeniambia umetoka Bungu, nikasema sawa hakuna shida, labda kuna mafenesi na mponda. Lakini mwisho wa siku kumbe uko Bungu ulipotoka na umejifundisha ushirikina kabisa. Jana tu leo unaenda kuniroga. Kwa nini? Wakati nimekulipa shilingi 35,000 kulala usiku mmoja na wewe. Mapenzi tu hayo. Why? Kwa nini unaanza kunicheza chezea mimi? Haya, tupa huo mchanga chini mpuzi wewe. Tupa mjinga nini wewe? Tena nikwambie kitu kimoja.
Huyu saizi ameenda wapi tena? Halo.
Nono.
Mbona umeondoka bila kuniaga?
Wewe umeamka? Mimi nilijua umekufa, maanake nimekuamsha zaidi ya tayari saa moja, lakini kuamka uamki.
Nimekufa?
Na hapa nilikuwa naondoka niende mbali kabisa kutokana na kwamba hii ni kesi nikaona.
Hebu njoo mara moja nyumbani tuongee. Njoo.
Ah, sawa basi nakuja.
Nimekufa. Au tatizo langu lile lilijirudia.
Nikwambie kitu kimoja, mimi mwenyewe lako sirogeki. Mimi sirogeki, mtaa mzima unanijua. Mimi mwenyewe nina majini mpaka majini yamenichoka kukaa kwenye kichwa changu. Ushanaelewa? Majini wanapuyanga tu, nawaachia majini muda mwingine ndio maana ukipita barabarani unakutaka mbuzi hawachinjwi wale, kondoo hawachinjwi, majini yangu yale. Ukichinjwa na kufa wewe. Alafu unaniroga mimi, nalogeka. Nilikuona wakati nakuja hivi na nini, ukajifanya umeniona tu ukajificha kwenye ukuta. Nikasema mimi ni mtoto wa Dongtown kitambo. Ngoja niangalie bana. Mapenzi yale ya kuchikuchiotae au unataka kufanya kitu gani? Napinduka nyuma naona unachukua unyayo wangu. Nimekukosea nini? Shetani mkubwa wewe. Boko. Boko Haramu. Ndio maana mwili wako kama boko au kwenye formula. Mjinga mkubwa. Potea hapo, ondoka. Nitakupiga mijiwe mimi. Watu kama hao ndo wanalizishaga mikoba ya uchawi hawa na mabibi zao. Mganga mganga, anataka kusema nini mganga? Ah, sema nimecheza hiyo. Hey, kama nisingemstukia saizi ingekuwa kama zezeta. Unasikia tu chumvi nataka 10,000. Sawa baby. Kanike maji ya kuoga. Sawa baby. Ndio mizezeta iko mingi sana. Mizezeta iko mingi sana hapa Dar es Salaam ambayo inalogwa ijijui na wake zao. Basi ndio kama mizezeta. Hadi kupika na pika yao. Mimi hiyo haipo wewe, mimi unirogi. Jinga nini? Lakini haya yote ni matatizo haya, matatizo ya kutembea kwa miguu. Unajua unapokuwa na hela, afu unatembea kwa miguu, unatafuta mademu wenyewe nao masikini. Hapo hapo anataka kuloge, lakini kama ningekuwa natembelea gari mimi haka, unaenda kuchukua mchanga kwenye nini, kwenye tairi au ulogeki mzungu au ulogeki hata siku moja. Umeenda tairi kajenga mzungu, hata ulogeki. Lakini kutokuwa na magari haya ndo shida. Ah, nitanunua hata Vixi, hata milioni 2 potelea mbali, hata kama itakuwa mbovu itakuwa inashinda gereji, na mimi nitashinda nayo huko huko. Ikipona natembea nayo ili nisirogwe namna hii. Uchawi wa unyayo nao mzito. Unaweza kushangaa muda wote unatembea kama mbemendwa yani. Si mchanga umechula kwenye unyayo wako.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.
Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi alimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.